Tatizo la uharibifu wa mazingira linazidi kuongezeka nchini kila kukicha, hali ambayo inatajwa kusababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Jijini Dodoma, jukwaa la maendeleo endelevu linakutana na kujadili changamoto hizo ili kukabiliana nazo na pengine kuzuia kabisa uharibifu huo. Lakini waziri wa nchi ya ofisi ya makamu wa rais, mazingira na muungano, George Simbachawene haridhishwi na mbinu hiyo inayotumika miaka yote kukabiliana na tatizo hilo.
Kwamba siridhiki, sifurahishwi na siko tayari kuona rasilimali nyingi haziendi moja kwa moja kwenye mazingira halisi yanayoharibika.
Awali, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi ambayo ndio waratibu wa kongamano hilo, yeye ameelekeza wasiwasi wake katika swala zima la uharibifu wa vyanzo vya maji.
Tusipoangalia vita vikuu vijavyo vitakuwa vinapiganwa kwa sababu watu wanapigania maji.
Akizindua jukwaa hilo, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan anawashangaa wataalamu wa mazingira nchini kufutika kabatini kila kitu baada ya kumaliza makongamano.
Lakini ma convention, sera, sheria, mikakati hayana uhai. Yakisha kuandikwa, yakiwekwa, yamekaa. Ni sisi watu ndio wa kuwapa uhai hayo ma convention na masheria na makanuni. Lazima tukayafanyie kazi.
Takwimu za uharibifu wa mazingira nazo zimemstua makamu wa rais.
Takwimu za hivi karibuni za chuo cha kilimo pale Morogoro Sokoine zinasema ni hekta 469,420 kila mwaka kwa mambo mbalimbali ya kibinadamu. Lakini pia mwezi Machi nadhani nilizindua ripoti ya World Bank kuhusu mazingira Tanzania. Ile ripoti na kuomba profesa itafuteni, ina mambo mengi sana.
Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.